Yes, ebana Mbongo inakuwaje bana? Ehe, sasa njoo hapa kuna issue tunataka tujadili bana. Yeah, hivi karibuni nilikuletea story kuhusiana na ajali ya ndege ya Air India ambayo ilitokezea katika uwanja wa Ahmedabad ambayo ilikuwa ni Indian Flight A1 171 aina ya Boeing 787 Dreamliner VTANB ambayo ilianguka karibu na uwanja wa Ahmedabad nchini India siku ya Juni 12, 2025. Sasa kama unakumbuka ndege hii hapa iliweza kuwa na abiria ambao walikopo ni zaidi ya 200 bana, na inasemekana watu walifariki, lakini mmoja tu ndio aliyeweza kupona. So issue ambayo inaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba yule mtu ambaye anasema aliweza kupona mmoja, kwamba sio kweli, kwamba alidanganya, hakuwepo kwenye ndege, na taarifa za mitandaoni zinasema kwamba amekamatwa kwa sababu aliweza kuongopa kwamba alikuwepo katika ndege na siti ambayo alikuwepo amekaa ni A11 ambayo ndio siti ambayo watu wanaiona ni ya bahati mpaka leo hii. Lakini taarifa zisizo rasmi ambazo ni uvumi unaoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii unasema kwamba aliweza kukamatwa na kipindi hicho ajali inatokea yeye hakuwepo katika ndege, bali alikuwepo kuna ndugu yake ndo alikuwepo yuko katika ndege hiyo. Lakini kuna video ambayo inamuonyesha huyu hapa, angalia hii video vizuri. Yes, unamwona huyo ni yeye ambaye akiwa karibu na eneo la tukio, na baada ya ndege kupata ajali na moshi ukiwa unafuka na moto mkubwa unawaka, tunamwona huyu hapa anaanza kuingia, anatoka barabarani anaingia eneo la tukio. Lakini baada ya muda tunaona hii video inavyozidi kuendelea, jamaa huyu anaweza kuchomoka kule tena akiwa anachezea simu, akiwa hana majeraha hivyo wala hajachafuka. Sasa inaleta maswali kwamba je, ni kweli msela huyu alikuwepo katika ajali hiyo? Na kama anavyosema yeye aliweza kuruka kutokea dirishani na kuweza kusurvive, lakini ndugu yake ndo aliweza kupata madhara na kuweza kupoteza maisha. Yes, lakini inakuwaje sasa mtu anatoka kwenye ajali ya ndege kama ile? Kwa sababu tunajua ukiwa kwenye ajali ya ndege kuna vingi ambavyo vinasababisha mtu kuweza kupata majeraha, ikiwepo ni moja kati ya G-force. Kama ulikuwa hujui basi unasikiaga 5G, 1G. So ile G-force ambayo unatoka nayo angani kwenda kutua ile kwanza inapelekea madhara, inaweza ikakuvunja shingo. Ndio kitu cha kwanza hicho kinachosababisha watu wanafariki. Lakini pia ule mshtuko wa kustop kwa ghafla, ulikopo kwenye spidi ya labda nautical miles 250, lakini ghafla umestop, lazima kuna vitu ambavyo vitaweza kutokea, madhara tu yatakupata wewe. Lakini inakuwaje ndege hii hapa ilikopo kwenye altitude ya futi 650 na msela huyu akaweza kuruka bana? Hapa ndo ambapo watu wanabaki na midomo wazi, lakini baada ya kutua tu ndege hapo hapo iliweza kulipuka. So inakuwaje unasema kwamba uliweza kuruka kwenye futi 650 na spidi ya ndege ambayo ilikuwepo inayo? Lakini kwenye video hizi hapa zinaonyesha kweli kwamba mtu huyu ametoka nje lakini akaingia ndani. Lakini inakuwaje kuwaje sasa kwenye tiketi kuna jina lake? Hapo ndio mambo ambapo yanachanganya. Wengi wanasema kwamba wamebadilishana majina na yule ambaye amefariki. So yeye amechukua jina la yule ambaye amekufa alikuwepo kwenye ndege, alafu yule aliyokufa akapewa jina lake ili aweze kupata umaarufu tu kupitia mitandao na kupitia ajali hiyo, na aweze kupata endorsement mbalimbali pamoja na bima ama tuseme yale inalipwa ile fedha ambayo madhara yaliyopatikana katika ajali. So anaweza kulipwa mara mbili ya kwake yeye pamoja na ndugu yake, kwa sababu kumekuwepo kuna utaratibu kwamba wale waathiriwa wote wa ajali huwa wanalipwa fidia ya wale ndugu zao ambao waliweza kupata madhara kwenye ajali hii. Lakini pia wanasema kwamba jamaa huyu bana alionekana yuko fresh kabisa akiwa na majeraha madogo madogo, lakini hakuna mtu ambaye aliweza kumuona kweli akiwa kama anapanda ndege ama vipi, ingawa aliweza kupata tiketi yake na jina hilo hapo kwenye tiketi kama unavyoiona linaonyesha ni jina lake bana. Bana, kama unakumbuka ndege hii hapa bana ilitokea sekunde 36 tu ajali hii baada ya kuanza kuruka, ndege ambayo iliinuka kwa takriban futi 650. Lakini ikabaki matairi yale ndio yalikuwa nje, lakini pia ikaanza kushuka bana. Lakini pia ilipinduliwa kuwa inaweza kuwa kulikuwa na dual engine failure ambaye pamoja na engine zilikuwepo, moja ilikuwa mpya, na ndio kitu ambacho wanazidi kulaumiwa sana shirika la ndege la India kwamba engine moja ilikuwepo mpya, lakini nyingine ilifanyiwa marekebisho mwaka 2023. Yaani katika kufanyiwa ile service ilikuwa ni mwaka 2023 ndio iliweza kufanyiwa marekebisho, na walikuwa wanategemea kwamba ingefanyiwa mwezi Disemba mwaka huu. So unaweza kaona ni zaidi ya miaka mingapi, 2023, 24 na 5 miaka mitatu bila injini ya ndege kuweza kufanyiwa marekebisho. E bana, Mbongo, niambie hapo chini kwenye comment section, unadhani ni kwamba kweli huyu jamaa aliweza kusurvive ile ajali ama na unaungana na watu ambao wanasema kwamba kipindi hicho kuwepo katika ajali hiyo na kati ajali imetokea yeye aliweza kuingia eneo la tukio kwenye ule moshi, wakisema kwamba alienda kutafuta mabaki ya ndugu yake ambaye naye alikuwa kwenye ndege hiyo, na sasa hiyo alikopo akili imemruka kwa sababu ya kile ambacho alichoweza kukiona. Lakini na wewe pia ama unasema jamaa kweli alikuwa kwenye hii ndege anapaswa kulipwa fidia na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu tiketi hii hapa inaonyesha bana watu 242 ndio waliweza kupoteza maisha, lakini yeye mwenyewe Vishwar Kumar Ramesh yeye ndo anasema kwamba yeye ndo aliweza kusurvive kwenye ajali hiyo bana. Niambie.